Kujenga mahusiano mazuri, lakini pia na kupeana mikakati na kuonyesha dira ya wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunataka kuelekea. Lakini kuna wajumbe wengine wameingia sasa hivi. Paulo, unaitwa Paulo nani? Ajenda zake kubwa zitatoka kwenu. La kwanza niwapongeze kwa matokeo ya mwaka jana kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye kata yetu. Nawapongeza sana. Maana tumeondoka katika ile shule ya mwisho kwa sababu kata yetu ilikuwa na sifa ya mwaka 16 17 tulikuwa na Mindukene ya mwisho, na 17 18 tukawa na Vundumu ya mwisho. Kwa mwaka huu, kwa maana mwaka jana, hilo jambo tumeweza kuliondoa. Sasa mambo yalikuwa yakifanyika na nyie ambayo mlikuwa mnashughulikia, lakini na vikao mbalimbali ambao tulivyokuwa tunakutana namna ya kuelekeza nini kiweze kufanyika katika maeneo ya kwetu. Katika jambo hilo, katika ODC tulisema kuweza kupongeza kwa kazi nzuri aliyofanya, kwa sababu shule yetu ya sekondari huwa kila mwaka ilikuwa inapeleka watoto wengi wa kutoka nje. Tulikuwa tunachukua 80% ya watoto wengi wanatoka nje kuliko ni watoto wanatoka Talawanda sekondari. Lakini kwa mwaka huu kati ya watoto wote ambao walikwenda pale 150 ni watoto 8 tu waliotoka nje. Wote wametoka ndani ya kata ya Talawanda. Kwa hiyo imani yetu kwa mwaka huu, kwa mkakati tutakaopanga tukishirikiana na hawa, tutafikia lengo la kuona kwamba watoto wetu watajaza shule yetu na watafikia hatua kwenda katika shule zingine. Sasa hili ni jambo ambalo tukaona ni vizuri tukawa tumepongezana, kwa sababu sisi kazi yetu ni kusema, nyinyi watendaji. Sasa katika hilo jambo, na nishukuru pia ofisi za vijiji zimefanya jitihada za kuona kuhakikisha wanafunzi hao wote wanaenda sekondari na wako pale shule ya sekondari. Hiyo sababu ni kikao chetu, nyinyi walimu pengine wengine hamtapata nafasi ya kuweza kuzungumza. Shule yenu ya sekondari ya Talawanda ndio shule ya kwanza ya serikali katika halmashauri ya Chalinze kwa ufaulu mzuri kati ya shule 17 za serikali, shule ya Talawanda sekondari ndio ya kwanza, na tumepewa cheti maalum kutoka Wizara ya Elimu na Ufundi inayozungumzia Talawanda kupongezwa kwa kufanya vizuri. Lakini kwa shule 21 za serikali na zile za private, Talawanda ni ya tatu. Kwa maana kuna ya kwanza private, ya pili ya private, ya tatu imekuwa ya Talawanda. Tumewashinda Chalinze, tumewashinda Rugoba, tumewashinda Mboga na Msata ndio imekuwa ya mwisho. Kwa hiyo kuwakaa sehemu ya pembezoni sio kwamba ndio kuweza kufaulisha, kukosa kufaulisha vizuri. Kwa hili ni jambo pia tukaona ni dira nzuri ya kuweza kuzungumza na tushapongezana nao walimu na kuweza kuzungumzia jambo hilo. Katika kikao hiki cha leo ziko changamoto zinazungumzia sana mahusiano baadhi ya walimu kwa walimu, lakini walimu na viongozi wetu wa serikali za vijiji, kwamba bado hawajatambua umuhimu kwamba mwalimu akiwa pale yeye kama mtaalamu, lakini kiongozi mkuu wake pale ni nani? Ni afisa mtendaji wa kijiji. Kwa sababu afisa mtendaji wa kijiji ndio mkuu wa wataalamu wote walioko ndani ya kijiji chake. Sasa kwa sababu walimu wengi ima wanajua lakini wanakataa kufuata huo utaratibu au hawafahamu, wanahitajika na pia tuweze kuambia. Kiongozi mkuu wa wataalamu wote ndani ya ngazi ya kijiji ni afisa mtendaji wa kijiji. Na sawa na ngazi ya kata, mkuu wa wataalamu wote, maana watumishi wote, ni afisa mtendaji kata. Ukiwa na degree yako, ukiwa na diploma yako, ukiwa na elimu ya aina yote, utambue yeye ndio kiongozi wako mkuu anayesimamia majukumu yaliyoko pale. Viongozi hao wanapoitwa kwenye vikao vya serikali za vijiji, baadhi yao walimu hawaendi, na hasa walimu wakuu. Lakini wako walimu wakuu, vikao vya ODC ni wajumbe, kwa maana ni wataalamu, tunataka tupate taarifa kwenye vikao vya ODC, hawahudhurii. Sasa unapofikia katika hatua hiyo, tunakosa taarifa sahihi.
Tunazo taarifa za fedha za elimu bure. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema elimu bure, na wanapeleka fedha kwa kila mwezi, na fedha hizo kuzijadili kwake ni katika vikao vya ODC. Mratibu wa elimu kata anakuja kuwasilisha hizo taarifa, lakini wakati wanawasilisha viko vipengele vingine anakosa majawabu sahihi, kwa sababu vilitarajiwa wawepo wenyewe watoe ufafanuzi wa mapato na matumizi yake. Tukaona ni vyema tukaja tukakutana ili tuweze kujihudishana wote kwa pamoja ni njia gani sahihi ya kuweza kufikisha ujumbe na namna kuhudhuria katika vikao. Wako walimu tangu wawepo kama walimu wakuu mpaka leo ODC haijui, na hawajui kikao kile kama kina msingi gani, na maelekezo yanatoka kwenye ODC ndio anatakiwa waweze kuyapeleka kwa walimu wao. Nini ODC inahitaji, nini ODC inaelekeza. Lakini tunapeleka fedha za miradi ya maendeleo katika maeneo. Kukosekana kukatika mawasiliano ya kati ya kijiji na shule, inafika hatua viongozi wetu wa serikali wanaona kama shule mwenyewe mwalimu mkuu, au mwalimu mkuu na walimu wengine wanaona kama serikali ya kijiji si sehemu ya kusimamia majukumu ya pale. Nataka tutengeneze timu ambayo itakatuunganisha kwa watu wamoja katika maeneo haya. Jambo la tatu, jambo nyinyi kama watumishi naamini nazo changamoto mbalimbali mlizokuwa nazo. Nazo changamoto ambazo zinawezekana za maslahi mbalimbali, upandishaji wa madaraja, likizo, uhamisho na vitu vingine mbalimbali. Ni sehemu yenu pia na siku tuambia, na ndio maana tupo na maafisa hapa. Na nimeambiwa wanasema ndio wewe mlezi wa huku. Lakini kama mlezi wa huku ujue umekuja sehemu ambayo sahihi sana. Na ndugu yangu Edwin kila siku ndio ugomvi wangu na yeye kwamba mfika hatua baadhi ya maeneo nyinyi mnatuletea walimu kama vile sehemu ya adhabu kwenye maeneo yetu. Hatuwezi tukatengeneza utaratibu kama huo. Mwalimu anapotakiwa kwenda katika eneo lolote aende kama mtumishi wa kawaida. Asipelekwe mtumishi kama vile ni adhabu sehemu ikaonekana jalala la kupeleka walimu wa aina hiyo wakapeleka Talawanda. Talawanda si kichaka cha kupeleka watumishi ambao wanaonekana ni tatizo. Na naamini sio Talawanda, kwenye halmashauri nzima. Sasa ni vyema katika jambo hili kwamba tuweze kuambia kwamba sisi, so mimi kwa nafasi yangu kama diwani mwenyekiti wa maendeleo ya kata, lakini kama mwenyekiti wa halmashauri ni mwenyekiti wa halmashauri, ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, uongozi na mipango ya halmashauri. Lakini kwa nafasi hiyo napata kuwa mjumbe wa kikao cha ushauri cha mkoa RCC, lakini kwa nafasi hiyo nakuwa mjumbe wa ART Taifa, kwamba tunakutana katika kikao cha ART Taifa kuzungumzia maslahi ya watumishi, maslahi ya madiwani na maslahi ya viongozi wa kuchaguliwa, ambapo ni nafasi na kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au atakayemuona kwa siku hiyo aweze kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Tunayapeleka haya. Kwa hiyo inawezekana yale nitakayosema kuna yale ambayo tunaweza tukana majibu nayo hapa, yale mengine ya kuweza kuyapeleka halmashauri, yale mengine kama ya kwenda kikao cha mkoa au ya kuyapeleka taifani. Sasa na nyinyi ikifika kwenye hatua hiyo lazima muweze kusema bila kuweza kusema kwamba labda utapewa adhabu utakachokisema. Hata kama liko tatizo mimi nakosea, nafasi yenu kusema. Liko tatizo ofisi ya halmashauri, liko tatizo kila mkienda nakosa huduma sahihi, na nafasi yenu ya kuweza kusema. Nia na mazumuni ni lazima tujenge umoja na mshikamano wa watumishi, sio kwamba kwa sababu unakaa huku uonekane kama wewe ni mnyonge kama watu wengine. Hapana. Lakini jambo la tatu, japo tatu kwa nne, sifurahishi na baadhi ya watumishi juu ya utendaji wao wa kazi, hasa kwa walimu. Na sijasikia kikao chochote cha nyinyi walimu kwa walimu angalau mkawasema wenzenu ambaye wanaiharibu sifa ya walimu wa Talawanda. Leo kuna walimu mwezi wa kwanza peke yake tulikuwa na siku 18 tu za kazi, kwa sababu tulifanya kazi tarehe 7. Tukiondoa zile siku mbili mbili ambazo zinahusiana na siku ya Jumamosi na Jumapili, tunakuwa na siku ambazo zaidi ya 13 ambazo zilikuwa sio za kazi. Lakini wako walimu wamefanya kazi kwa siku 2, wako walimu walifanya kazi kwa siku 5, wako walimu hawakufanya kazi kabisa kwa mwezi wa kwanza. Lakini wako walimu ambayo mwezi wa pili wameenda siku 9 shule. Lakini wako walimu wanafikia hatua kuwekeana zamu kwamba leo uende wewe, kesho naenda mimi. Hilo lazima baadaye kwenye kikao hiki tulizungumze. Haiwezekani, hakuna hata mwalimu mmoja amekosa kwenda kufuata mshahara pale. Na asiyefanya kazi asile. Kwa nini? Na tarajio yangu, kwa sababu sifa zinaonekana kwamba baadhi ya walimu kwamba hawafanyi kazi vizuri, kumbe inawezekana watu wachache wanaharibu tasnia ya walimu. Tunazo takwimu zao na siku walizofanya kazi, japo nyinyi hamjatoa hata siku moja kwetu. Lakini sio hilo tu, liko la walimu kuziacha shule na wanafunzi peke yao, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, na bila taarifa yoyote. Tunakaaje hivi? Tufikiria angekuwa mwanao anasoma katika shule hiyo akakosa masomo kwa kipindi chote na hakuna sababu za msingi, unafikiria ingekuwaje? Fika hatua afisa elimu msipochukua maamuzi magumu, nitahakikisha na mimi yule atakakuwa anakwamisha nitamkwamisha yeye. Sitokubali kwenye kata yangu wanafunzi wakatengenezwa kuwa wadhaifu kwa ajili ya maslahi yasiyokuwa masahihi. Na kama kuna watu wanawatetea kule, mimi nitadili na idara yenu. Sitokubali kuona kwamba wanafunzi wanaokaa huku kwetu wakawa wanaharibiwa na hakuna hata taarifa ya aina yoyote ambayo inafikia hatua ya kusema sababu za msingi. Ya mwisho, katika tuajiri kwetu tuna vikao zaidi ya 3 au 4. Walimu wako hawakai kwenye kata, baadhi yao wanaishi nje ya kata, na yako maazimio tulikuwa tumeazimia na mtendaji kata tukawa tumempa azimio, na kikao cha juzi ndio kilikuwa cha mrejesho. Wasipokuja tutaanza kukuazimia wewe wasipobaki. Na ametuambia kwamba yeye ameingia mikataba nao, alikuwa bado hajawasilisha halmashauri. Kibaya zaidi, walimu wao nakutana nao ukienda ofisini saa 4, saa 3, saa 5 na siku zingine wasije kabisa, na hakuna anayestuka tunapokutana kwamba muda wa saa 4 ima yuko kwenye bodaboda ya kusema nimekutana na kiongozi, anayestuka kwamba jambo hili ni la dharura, na kesho unawakuta katika muda huo. Lakini wako walimu ambao wanakaa kwenye vituo na muda wote wako kazini, lakini wanaonekana kwamba ndio wanawachongea wenzao. Nitakuwa tayari kwa sababu kila mmoja takwimu yake nayo na siku zake nazo. Tafika hatua kwenye kikao tutawataja kwa majina, alafu akatae tukafuatilie na sehemu zake zote za elimu na walimu. Jambo hili tumesema ni mara yetu ya mwisho, na yule sasa atakaona kwamba yeye hawezi kulingana na jambo hilo atajua kufahamu. Hatutoweza kufanya kazi kwa mazoea. Jitambue, badilika, acha mazoea. Ni imani yangu kikao cha leo kitakuwa dira na ndicho kitakuwa cha kihistoria. Hatutorudia kuzungumza maneno kama haya. Na imefika hatua kipindi watu tumeweza kupitia katika maeneo, Unamkuta mtu anaandika kitabu hajafika shuleni, lakini ameorodhesha. Kwa mfano leo si Jumamosi, Ijumaa tuna weekend, anaandika tarehe ya Jumatatu na kusaini kwamba yuko shule. Jumatatu yenyewe haijafika. Maneno ya Mungu anasema yauma tubla salai, kwamba hata nikizificha siri iko siku zitafichuliwa. Ni imani yangu kwamba kikao chetu cha leo ni kikao kitakachotoa dira na kikao ambacho kitafika hatua ya kusema nani ni nani na nani sio nani. Mwisho niwatakie kikao chema. Tunaanza kikao chetu kuweza kujadili ajenda zetu, na ni imani yangu tutapata mwafaka sahihi na kila mmoja atoe maelezo. Wako walimu tangu mwezi wa kwanza mpaka leo siku 15 hazijafika shuleni na hakuna ripoti ya mwalimu mkuu, lakini leo anaweza akasema sisi tunaandika ripoti zao, afisa elimu anawatetea. Msiogope kusema. Inawezekana kwamba nyinyi mnaandika mnapeleka idarani pale au kwa mkurugenzi, lakini ofisi ya mkurugenzi nakosa kuchukua hatua. Nataka kujua mkurugenzi ndio anakwamisha na idara yake. Nataka kujua mratibu elimu kata ndio anakwamisha na idara yake. Nataka kujua ni walimu wakuu. Nataka kujua ni matatizo yenu nyinyi wenyewe. Baada ya hapo niseme kwamba kikao